Kuna uwezekano mkubwa sana wa bao la Pape Ousmane Sakho kuweza kuchaguliwa kuwa bao la wiki la michuano ya Confederation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni baada ya CAF kuliweka miongoni mwa mabao bora zaidi yaliyofungwa katika mchezo wa match 3 I think so, katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Humo kuna mabao pia ya Mwamba ambaye anaongoza katika ufungaji ambaye anatokea ndani ya klabu ya Orlando Pirates, lakini kuna mabao ya Pyramid na la Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa mabao ambayo yameorodheshwa pia katika nadhani yale ambayo yanapigiwa chapuo kuwa bao bora la wiki kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye match day 4. Taarifa ambazo zinaendelea kuchapishwa katika vyanzo mbalimbali vya habari kutokea Afrika vinataja kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye midomo ya vilabu vingi zaidi Afrika ni pamoja na mshambuliaji wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa na vyanzo mbalimbali vya habari kutokea Afrika vinaeleza kwamba Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa vijana ambao tayari wameonekana kuvivutia vilabu vingi kutokea bara la Afrika, na miongoni mwa timu ambazo zinaonekana kuvutiwa na uwezo wa Sakho mwenye umri wa miaka 25 currently ni klabu ya WYDAD Casablanca kutokea pale nchini Morocco pamoja na Vizela kutokea nchini Ureno. Ni miongoni mwa vilabu ambavyo tayari vimeonekana kuonesha dhamira ya dhati na kuvutiwa zaidi na uwezo wa kiuchezaji wa Pape Ousmane Sakho, na huenda vikamsign ama kumsajili katika msimu wa joto ama dirisha kubwa la usajili, kwa mujibu wa taarifa ambayo inaonekana kuwepo. Inawezekana Simba akawia ugumu sana kuhakikisha anambakisha Pape Ousmane Sakho kutokana na best performance ambayo amekuwa nayo katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, hasa katika msimu huu, kutokana na uwezo ambao kila katika mchezo amekuwa akiuonyesha, na matumaini ya watu wengi zaidi kwamba huenda wakamuona Pape Ousmane Sakho akiondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, kutokana na uwezo mkubwa zaidi ambao ameuonyesha katika michezo takriban miwili ambayo amecheza. Rais wake wa zamani katika klabu yake ya Teungueth FC ya kule nchini Senegal, Babacar Ndiaye, alifurahishwa na anaonyesha kufurahishwa pia na maendeleo mazuri ya mchezaji wake wa zamani Pape Sakho ndani ya klabu ya Simba, na anasema kulikuwa na shutuma nyingi sana mwanzoni mwa uhamisho wake kwenda Tanzania, lakini anajua kuwa klabu hii ya Simba ni klabu kubwa na ni mahali pazuri zaidi kwake kuendelea kukua kisoka na kiutu, alieleza Rais Ndiaye, na anasema hatoshangaa kama ataenda kucheza ligi kubwa zaidi katika miaka ijayo, kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza kwenye taarifa yake. So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimeendelea kuchukua headline kubwa zaidi, na uzuri wa bahati ni kwamba mapambano bado yanaendelea, na tusubiri tuone ni kwa namna gani vilabu ambavyo vimeonekana kuonesha nia ya kuweza kuhitaji huduma yake vinaweza kufanikiwa mbele ya Simba, WYDAD Casablanca, Vizela pia kutokea kule nchini Ureno ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonyesha nia ya kuweza kuhitaji huduma ya Pape Ousmane Sakho. Una maoni gani? Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Pia usisahau kunifollow kwenye Instagram, natumia kama Mussa Nkoningo, Nkoningo yenye O mbili.